Hivi katika mikataba baina ya klabu na mchezaji, kuna vipengele gani?
Vingi.
Vingi tu eh?
Yeah.
Vinatokana na wewe mwenyewe unataka nini
Mchezaji anataka nini?
Yaani mwenyewe unataka kitu gani?
au klabu inataka nini.
Sababu mkataba si ni makubaliano ya pande mbili, kwa maana yake matakwa ya pande mbili.
Makubaliano pande mbili.
Ya kila pande inaeleza anachokitaka kutoka kwa mwenzie.
Kwa katika pande moja hapo ikiwa ina mushkil, kwa ana haki mchezaji ya kusema mimi basi.
Sasa si mkataba, maana yake mkataba ni matakwa ya pande zote mbili. Kwa kama pande moja itekelezi matakwa ya upande mwingine, tayari kuna shida kwenye huo mkataba.
Basi bwana.
Nini?
Kuna siku kuna mimi hapa kama mahakamani.
Ndio.
Kuna klabu imetoka safari. Sasa tutasema klabu gani ilisafiri hapa katikati. Kutoka safari lakini waliingia kama muda wa usiku usiku kidogo. Kuingia bwana, kaka wa watu mwenyewe na mabegi yake kama kawaida.
Maana kuna wengine wanatoka Zambia, wengine wanatoka Malawi.
Au sio utadoti mwenyewe nani hapa?
Twende.
Kaka watu na mabegi yake mwenyewe kama kawaida na wenzie humu mpaka apartment yake. Hii apartment nitahitaji anapokaa. Na nitakutajieni, ipo inaitwa Sea Breeze apartment, ipo hapo.
Utahitaji tena.
Okay.
Hii imekupeni ili mradi watu mako wanaingia mfanya bisho bisho. Oh, sasa nimeitaja ili mradi wajue kwamba mtu kweli alikuwa anakaa kweli.
So kweli
Huyo mwamba kufika kachoka mwenyewe, uchovu wa ndege nini kule, mazoezi magumu, unajua pre-season babu. Kufika tu unaambiwa walinzi ambapo ndani uingie.
Kamzuie.
Sasa na ule kidogo lugha
Ay, gongana, gongana.
gongana. Na walinzi wale hajasoma. Kwa wapo uingi. Lumbana sasa. Uingi. Vipi maga? So, na pale umemzuia hapo pita. Muda wako umekwisha. Yaani muda wako pale umeisha. Yaani nakaa viongozi wakati wanamchukua wenyewe kuamini kiwango chake.
Ibone.
Ikibidi wamlipie mwezi mmoja waangalie kwanza mtu.
Haiwezekani.
Mtu kwanza atafika mpaka kwa yaani wenyewe umedoti. Kosa muda umeisha. Mambo akachoka mzuie mpaka pale. Mbaya zaidi akashuka sasa, yupo sasa yake mmoja msimamizi naye Mwarabu mwezie. Hapo tunatia doti tu bwana, ushaelewa.
Mwarabu mwenzie.
Utafika tu baadaye. Akashuka pale mpaka ndani, akaambia wewe unafanya nini ndani? Toka mabegi, mabegi, mtulia nje mabegi unaambiwa. Kuma mabegi yanao mengi. Ili mliona eti mliona jana li. Bwana kosea.
Umeteleza.
Mdomo bwana. Mdomo wangu na. Mabegi. Bwana mbali mpaka Kibaha. Mabegi yule kaka anao mengi naambiwa.
Kwa akaenda wapi sasa? Akaenda wapi?
Machozi naambiwa apigie simu, naambiwa viongozi sema hawashiki. Acha aliye bwana, ambaye hatuna msiba bwana, hatuna msiba eti msiba wa kizungu.
Yaani wewe unateleza na wewe. Ricardo Momo. Kuna vitu kama hujatu.
Sasa unajua pale kwamba mambo kaanza kubaga machozi. Ikabidi simu azingie ndio akampata. Unajua jamaa anawagomboa wewe ndio akampata mshikaji mpya mpya sasa, mjua naye anapambana sana na timu siku hizi. Ndio ikabidi sasa itoke direction kwamba apeleke wapi?
Baje kule baje.
Hamna haina jinsi. Tabi rudi tu kambini.
Bujumbura.
Sasa ndio katika mikataba unajua tena kambini na kutoka home and from home to hii kitu inakuwaje? Kwa sasa lakini mimi nilichokiona kwamba kuna wakati watu wanaweza kukuchukua kwa kutaraji kitu. Kwamba tunakuchukua uje utuoneshe kitu. Na katika vipengele vyake bwana ana vipengele ambavyo vina vitu vingi ambavyo vya gharama. Sasa watu wanachokiona na kile ulichokiandika una asultani yeye. Kwa wenyewe ana zake Diamond na kupiga matukio mpaka unaondoka mwenyewe.
Pigo matukio.
Unapiga matukio tu. Mama zile getini, mama machelesha msosi. Yaani hivyo tu piga matukio mara kwa huko kufanya hivi. Piga mara upate pasi, piga matukio.
Mara pasi upate.
Piga matukio mpaka unaona jamani, ya nini mimi? Ya nini?
Yaani
Ya nini?
Ya nini?
Ya nini?
Ya nini mimi?
Nenda zako wewe mzee, hebu ondoka.
Huyo afu anakuchora namna hii.
Hebu nenda zako.
Unajua anakuchora hivyo wewe ushangai. Ufuate umeshtushwa. Custom utoki pale bila kitambulisho. Custom utoki, yani ticket upati bila kitambulisho. Lazima upate mtu umpigie simu, mtu achukue kitambulisho chako, andikisha pale aone. Unatoka pale, unaita gari. Maana sio usiku ile. Mchana mchana unajua.
saa 6.
Unaonekana.
Koupe.
Afu ati hawa watu wana tekniki bwana, wanakusubiri uyatekenye wewe.
Ujae.
Yeah.
Uje.
Bye bye.
Afu uone tumekubaliana. Hiyo ina malipo ukikubaliana.
Kwanza hii jazba.
Sasa.
Hebu nenda bwana mzee.
Sports Arena.